Mtazamaji, ni kualike katika mjadala. Mimi ni Samson Charles. Hii leo tutakuwa tukijadili umasikini wa kifikra na namna gani ambavyo unaweza ukaepukana nao. Unaofahamu umasikini wa fikra? Kuna umasikini wa aina nyingi sana, lakini wa fikra kwa mujibu wa Baba Taifa ni umasikini kati ya umasikini mbaya kabisa ambao upo kwa baadhi ya watu. Sasa umasikini huu wa fikra ni umasikini gani na unakukwamisha vipi katika maisha yako? Hapa nipo na ndugu yangu Urasa, na kimsingi atakuwa anakujuza mengi sana kuhusiana na, ni mwanasaikolojia, atakuwa akikujuza mengi kuhusiana na umaskini huu wa fikra. Asante sana Urasa kwa kufika.
Asante.
Na karibu sana. Tuanze kumjuza mtu anaposikia kuhusu umaskini wa fikra sasa aelewe nini?
Yeah. Yeah, kimsingi kama ulivyoeleza ni kweli kuna umaskini wa aina mbalimbali. Kuna umaskini wa kifikra, kuna umaskini labda wa kukosa mahitaji muhimu ya msingi yale, lakini kiujumla umaskini wowote ule, uwe wa kukosa mahitaji ya msingi au kitu kingine chochote, mchango mkubwa unatokana na umaskini wa kifikra.
Okay.
Na labda tuangalie umaskini wa kifikra maana yake hasa nini? Umaskini wa kifikra kwanza tunaweza tukautazama kwa namna mbili.
Naam.
Ya kwanza, labda mtu angeweza akasema ni kukosa mawazo fulani ambayo ni endelevu, ndio umaskini wa kifikra. Lakini kiujumla umaskini wa kifikra ni kuwa na mawazo ambayo sio ya kwako, potofu, fikra potofu, ndio umaskini wa kifikra. Maana yake mtu anaposema kwamba, tunaposema mtu au ana umaskini wa kifikra au jamii ina umaskini wa kifikra, kiujumla sio kwamba haina fikra, lakini ina fikra ambazo ni potofu. Na labda hapo tu nielezee kidogo kwamba tunaposema fikra potofu, sasa swali linakuja kwamba hizi fikra potofu huyu mtu amezitoa wapi?
Naam.
Kwa sababu mtoto anapozaliwa tunasema yule pale ni, tunasema ni kama pure, yani ni msafi.
Okay.
Sasa inakuwaje mtoto, familia, jamii, hata taifa saa nyingine kujikuta limeingia kwenye umaskini wa kifikra? Mara nyingi wakati wa kukua kwenye jamii, malezi na hata katika utandawazi, kuna mambo waga tunayarithi kule na tunapata yako mengi mazuri, kwa sababu hata sasa naamini hata ITV isingekuwepo kwamba tusingepata teknolojia kutoka kwa wenzetu na hata elimu yenyewe, kwa sababu hii elimu ya shuleni tunasoma, lakini zamani mababu zetu hawakuwa na hii elimu ya namna hii ambayo tunaisoma leo.
Naam. Yes.
Kwa hiyo ni mambo mazuri, lakini katika urithi huu sasa kuna mengine ambayo ni potofu na yako mengi, kwamba mambo ni potofu tumeyarithi. Sasa tunapoishi tunadhani fikra zote tulizo nazo ziko sahihi bila kuweza kuhoji kwamba sawa, kuna mazuri, lakini ni yote.
Okay.
Kwa sababu labda nitoe tu mfano ambao ni halisi.
Naam.
Sasa hivi tukienda duniani kuna mambo, kwa mfano baadhi ya nchi za Ulaya zimekuwa zikipitisha kwa mfano mambo ya ndoa za jinsia moja, na watu wameamini, imeaminika kwamba bana. Sasa ukiangalia hii pia ni fikra. Je, hii fikra iko sawa au haiko sawa? Kwa bahati nzuri, kwa sababu ya tamaduni za kwetu, watu wengi wanaweza wakalizungumzia kwamba hii fikra haiko sawa.
Naam.
Na tunaposema mara nyingi saa nyingine mambo kama hilo la nililolizungumzia kwamba haliko sawa, tunaangalia hata viumbe wengine. Dunia hii sio kwamba ni binadamu tu hapo, kuna wanyama, kuna wanyama mbalimbali.
Naam.
Lakini hilo sisi kama vile viumbe vingine tunalosema sisi liko sawa, kule halipo kwa spishi nyingine. Kwa maana yake tunagundua kwa ushahidi ambao hauna shaka kwamba hili ni jambo tu akili ya watu imewaza na kulitengeneza, lakini ni jambo potofu. Sasa tukiliacha hilo kiujumla, sasa kwenye jamii kuna mitazamo mingi sana tulionayo ambayo ni fikra potofu. Sasa umiliki wa hizi fikra potofu tunasema ni umaskini wa kifikra. Ni heri usingekuwa kabisa na fikra yoyote. Kama mtoto akiwa mdogo, tuseme mtoto wa miaka 2 au 3, unakuta hajui vitu vingi, lakini hatuwezi kusema huyu mtoto ni maskini wa kifikra.
Ubongo tu.
Umaskini wa kifikra unaingia baada ya kurithi mapokeo fulani kwenye jamii na fikra fulani kwenye jamii ambazo ni potofu. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa, kwa sababu Ili binadamu unapofanya kitu chochote ukiwa macho, tukiacha ukiwa umelala, akili ya mtu ndio inamuoperate mtu. Ni kama injini ya gari. Na akili yako ndio inayokuambia kwamba sasa hivi uwaze nini, unatakiwa ufanye nini. Akili yako ndio inafanya na inafanya yenyewe. Sasa huu ujuzi wa akili kufanya inapata wapi?
Okay.
Inapata kutokana na urithi wa fikra, mitazamo, miiko, tabia ambazo tumezichukua kwenye jamii na jamii mbalimbali. Tukianza ngazi ya familia, pale nyumbani, shuleni, kwenye nyumba za ibada, kwenye matangazo mbalimbali ya vyombo mbalimbali vya habari na vitabu, uchumi. Kwa maana yake hivi vyote hivi tumerithi yote haya. Kwa hiyo it means kwamba baada ya kurithi hivi sasa ndo hapo tunaweza tukasema kwenye haya ambayo tumeyarithi kuna mengine ni potofu, na haya potofu tuliyoyarithi ndio maskini wa kifikra.
Kimaendeleo kwa mfano, ukijaribu kuangazia tu kiuchumi, mtu umaskini wa kifikra unamwathiri vipi kwenye kuendelea mbele?
Yeah.
Kwa mfano, ametoka kwenye familia ya kimaskini sana, haamini kama anaweza akabadilisha maisha.
Sawa.
Kuna athari na kama zipo ataufanya ubongo wake ukomae kwenye umaskini wa kifikra. Kwa sasa ajijua na dalili zipi za umaskini wa kifikra na hataweza kuendelea kwa lolote kiuchumi.
Yeah, dalili kubwa za umaskini wa kifikra ni kutokuwa na ruhusa binafsi ya kuhoji imani mbalimbali tunazoziamini kwenye swala zima la maendeleo. Kwamba kuna jamii inaamini kwamba kwa mfano biashara unaweza ukapata hasara sana. Kwa hiyo watu wanaogopa biashara, lakini hawajaweza kukaa na kuhoji hivi huu uoga ni huyu mtu anaogopa au ni tabia, ni urithi wa fikra ambazo ziko ndani zinafanya kazi, ziko kwenye operation. Kwa hiyo kutokuweza kuhoji mambo, kuhoji maswala, kwamba lolote ambalo utalisikia labda limesemwa na nani au lina mtazamo gani, huna ruhusa ya kuhoji. Kwa kitendo cha kushindwa kuhoji sasa tunakumbatia fikra ambazo ni hasi, zinaturudisha nyuma kwenye maendeleo. Kama ni mtu anataka kwenda kwenye biashara, alishaambiwa biashara ina hasara. Kwa hiyo ukifanya biashara unatakiwa kuwa mwangalifu, unaweza ukapata hasara. Kwa maana yake huyu mtu hatofanya biashara, atasubiri kuajiriwa.
Okay.
Yeah, atasubiri kuajiriwa. Lakini hata ambaye sasa amekwisha kuanza biashara, kichwani mwake kuna wazo linamwambia biashara haitaendelea, baada ya muda hii biashara itaanguka. Kuna wazo linamwambia.
Yeah.
Kwa kila akikaa anapofanya biashara ana hofu.
Kuna siku moto utawaka.
Hii biashara kuna siku tu hata hali ya uchumi labda haitakaa vizuri, itaanguka. Sikatai kuwa na tahadhari, kwa sababu ukitembea barabarani kama ni usiku, sehemu labda kuna wanyama, huwezi kuacha kuchukua hata silaha ndogo ndogo kwa ajili ya kujua naweza nikakutana na mnyama hata nyoka, tukapambana.
Ndio.
Hizo tahadhari ni jambo la kawaida. Lakini unakuta badala ya tahadhari sasa tunabeba hofu kwenye swala la kutekeleza mambo. Kwa hiyo sasa hii hofu kiujumla, tayari ile hofu yenyewe ni umaskini wa kifikra, na unafanya lile ambalo unalifanya kwa sababu labda hapo naweza nikaeleza pia kidogo kuhusiana na swala la vitu vinavyotokea. Tunaposema unapoona ndege inaruka, ukirusha hiyo karatasi hapo wewe, ukirusha juu hivi itaanguka. Lakini ukirusha ndege na imebeba watu inaruka.
Inapaa.
Sasa hili ni swali ambalo lazima tujiulize kwamba kama karatasi inaanguka, hii ndege inapaa vipi? Ni kwamba huyu aliyekuja na wazo la kuweza kuirusha ndege alifahamu principles za kuruka. Biashara ili iweze kumachua na ifanikiwe, ni lazima ufahamu principle za biashara. Na hizi principle sasa zinatokea wapi? Tunasema principle hizi, kuna principle kuu, jinsi ambavyo kiujumla tunasema jinsi nature inavyofanya kazi.
Sasa tunarudi, na tukirudi atatujuza hizo principle kuu. Usitoke.
Bwana, asante sana kama upo mkoani Ruvuma hapo Songea, katika vijiji kadha wa kadha ambavyo watu wanafuatilia Hotmix ya EATV, katika kijiji cha Mtipwili, kijiji cha Matenje, kijiji cha Lundo na kijiji cha Lipingo. Watu wapo bize sana kufuatilia Hotmix ya EATV tukizungumzia umaskini wa kifikra na namna ambavyo unaweza ukatana nao. Nikiwa na ndugu yangu hapa Jacob Noeli Urasa. Huyu vile vile ni mtaalamu mkubwa kabisa wa IT, japokuwa ni mwanasaikolojia. Ni mwalimu mzuri sana, amekuwa akikutana na vijana na wanafunzi mbalimbali na kimsingi huwa unawasaidia sana Jacob. Si ndio bwana?
Yeah.
Yes. Sasa baada ya mtu kuzifahamu zile dalili za msingi ya sasa, cha kwanza una ujumbe gani mahususi kwa huyo ambaye bado ana umaskini wa kifikra, labda ndo anagutuka saizi?
Yeah, ujumbe mahususi ambao nilionao, kama nilivyosema kwamba jinsi ambavyo nature inafanya kazi, principle yake huwaga ni moja. Na ndiyo principle kuu kwamba kitu chochote ili kiweze kutokea huwa kinaanzia kichwani, kinaanzia kwenye dhamira, kinaanzia kwenye fikra. Kwa hiyo hata huyu aliyetengeneza ndege aliwaza kwanza. Hata mimi nilivyotoka nyumbani nikafika hapa kwenye kituo cha television, tayari ni kabla sijaondoka nyumbani nilishafika kichwani, nilishajua nitatoka, nitakwenda, nitapita hapa, nitafika pale East African Television. Hata mama pale nyumbani anapopika chakula huwa amekuwa ameshapika kile chakula nyumbani kichwani. Akishafikiri kwenye kichwa akakipika, ndipo kinakuja kutokea kwenye ulimwengu wa nini? Wa nje. Kwa hiyo ni muhimu sana watu kuelewa hii kanuni au tunaita principle, kwamba ili jambo litokee lazima litokee kwanza kwenye fikra. Sasa ukiwa na fikra potofu, fikra hasi, fikra kinzani, zinapingana na mafanikio yako. Unaposema nataka hata ni ofisini nifanye kazi iliyotukuka, lakini kichwani una hofu kwamba hata hapa sionekani nafanya kazi ya maana, hapa kuna watu tu watakuwa wanaona kama labda sifanyi vizuri. Hizi ni fikra pinzani. Sasa hizi fikra pinzani zinaendana kinyume na ile nia yako ya kuifanya lile jambo kwenye utumishi uliotukuka. Kwa maana yake unashangaa jambo sasa ni kweli mambo hayaendi vizuri. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe ndani ya akili yako umeshazuia lile jambo jema kutokea. Kwa hiyo hata katika ngazi yoyote ile, mtu anapofikiri nataka kuanzisha kamgahawa kangu kadogo hapa au hata duka tu mtaani la kawaida tu, lakini anayo mashaka kwamba litafanikiwa, ana mashaka. Sasa haya mashaka menyewe yanazuia yale mafanikio. Na yanazuiaje? Kwa sababu mambo hutokea kwanza kwenye fikra kabla yajaja kwenye ulimwengu wa nje.
Okay.
Sasa kama kwenye fikra yako, fikra zako kuna ukinzani, inamaanisha kwamba yale mambo ambayo yalitakiwa ya ufanikiwe sasa kwa malengo ulionayo, na haya malengo ni kimsingi ni kama hayana kipimo maalum. Utafika pale mawazo yako ambako fikra zako ambako zimewaza kufika. Ukisema ninatoka hapa nitatembea kilomita 2, utatembea kilomita 2. Mwingine akisema naenda 4, anakwenda 4. Mwingine 10, anakwenda 10. Lakini 2, 4, 10 haijalishi.
Unataka kuniambia kwa kifupi kwamba kila mtu kwa maisha alionayo ni namna alivyowaza. Yaani kila mtu ni namna alivyo, yani anavyoishi, anavyokula, anavyovaa, anavyoendesha, ni namna alivyowaza.
Exactly. Hiyo ni namna ambavyo alivyowaza na dhamira yake. Mwingine anaweza akasema Mwingine anaweza akasema mbona sasa mimi labda na mawazo ya msingi sana.
Ni matokeo ya kuwaza kwake.
Kwa mfano tuashumu mtu anasoma, nataka niwe engineer. Lakini kwa mfano, kwa sababu pia pamoja na kwamba tumesema kanuni kuu ni ndani ya dhamira yako na fikra zako, ila kwa mfano kama unasema unataka kuwa engineer, umekwenda chuoni, husomi, utafeli. Na wewe utabaki tu kusema mimi nilikuwa na dhamira, nilikuwa na fikra za kuwa engineer. Imeshindikana kwa sababu pia wewe kuna nafasi yako.
Okay.
Na hili sio kwa jambo jipya. Hata vitabu vyenyewe vitakatifu vinasema kwamba bwana, imani pasipo matendo imefanya nini?
Imekufa.
Imekufa. Kwa maana yake fikra za maendeleo, dhamira ya maendeleo, kama huna matendo huwezi kutarajia matunda. Lakini kama unayo matendo na una dhamira, hilo jambo huwa hatusemi kwamba litatokea, limekwisha tokea, kwa sababu jambo lolote lazima litokee kwenye akili.
Hata aliyerusha ndege aliirusha kwenye akili, ndipo likaja kudhihirika kwenye ulimwengu wa nje. Kwa hiyo sasa, kwa hapo sasa jambo la msingi la kutazama kimsingi kama jamii, swala la umaskini wa fikra ni swala la kila mtu, limetofautiana tu kwa ngazi.
Naam.
Na jamii kama jamii tunayo maradhi, na maradhi haya ni zile fikra potofu tulizorithi vizazi na vizazi. Nyingine tulipitia, huwezi kusema sababu ni hii. Kwa mfano labda watu walitawaliwa wakateswa, yale yote ni maumivu ambayo yanasafiri ndani ya jamii. Mitazamo hasi ndani ya jamii. Kwa mfano leo mtu anasema nataka kufanya jambo fulani, labda nataka nifanye kauwekezaji fulani au biashara fulani ndogo au hata hiyo kubwa, lakini badala ya kuweka malengo kwenye kile anachokifanya, anajaribu kwanza kuangalia wengine kwa kutaka kwamba wewe huwezi kusema leo unaanzisha kwa mfano kabiashara fulani, lakini labda makochi yako pale kidogo yamechoka choka, lakini unasema ngoja nichukue kwanza hizi hela za biashara hapa kidogo na mimi niwe na makochi mazuri kama fulani. Kwa nini? Kwa sababu ulienda kwake ukaona nyumba yake kule inameremeta. Lakini huku kumeremeta ni lazima uchague kwamba sasa mimi kwanza haya makochi mapya nataka kununua, ni mimi nanunua au ni zile fikra potofu? Na kama una jambo lingine mbadala la msingi zaidi la kulifanya. Kwa hiyo kimsingi jambo kubwa sana ambalo mojawapo pia jamii inatakiwa kulitekeleza ni kujifungua kutoka kwenye hizi fikra za kubeba, tuweze kuhoji baadhi ya fikra tulizonazo kama kweli zinatupeleka kule tunakokwenda.
Nukta. Au sio? Nukta. Asante sana kwa kuja.
Okay.
Na asante sana kwa kutazama Hotmix. Mimi ni Samson Charles. Mungu atujalie tukutane tena siku ya kesho.
Hotmix.